Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, mwana Bina Update, karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wetu kila siku ni kudondosha notification zote ambazo zinahusiana na habari, michezo na kila kitu ambacho kinakuwa kina happen kwa muda huo. Fanya kitu kimoja, subscribe, comment, share ili kuwa mtu wa kwanza kupata notification zetu kila tunapoweza kudondosha habari zote bana. Kama unavyojua mwaka huu au mwaka uliopita, mwaka 2022, kuna nyimbo ambazo zimefanya vizuri zaidi. Hapa nitakuletea nyimbo ambazo zinafanya vizuri mwaka 2022 mpaka mwaka 2023 bana. Dulla Makabila anashika namba 1 na nyimbo yake Pita Huku, nyimbo ambayo ni official video lakini ambayo imeangaliwa na watu milioni 2.1 kwa 2 week, ambayo inafanya vizuri sana. Huwezi kuongelea Dulla Makabila bana bila kuwekea hii nyimbo Pita Huku, nyimbo ambayo imefanya vizuri sana klabu, sehemu mbalimbali utaisikia inafanya vizuri sana kwa sababu Dulla ameongea vitu ambavyo kwenye jamii yetu, video kama hivyo, video ya Kinyamwezi, ubunifu mkubwa sana ambao imeonekana ambao ameutumia kwenye hii nyimbo kufikisha ujumbe kwenye jamii bana. Namba 2 ameshika Diamond Platnumz. Kama unavyojua bana, Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinasaidia watu vijana kuiga vitu kama hivyo, vinasaidia sana vijana kufanya vitu na wenyewe ili waweze kumfikia Diamond Platnumz. Amekuwa ni mfano mkubwa sana wa kuigwa kwenye jamii yetu bana. Diamond Platnumz anashika namba 2 ambaye ameachia nyimbo yake inaitwa Shtaki. Nyimbo yake ambayo inaitwa Shtaki, nyimbo ambayo ni lyrics sio video, lakini ambayo ina milioni 1.6 imeangaliwa kwa siku 12, ambayo imeangaliwa kwa siku 12. Diamond ambaye amekuwa anafanya vizuri sana kwenye nyimbo zake, ambayo ameachia nyimbo hivi karibuni, lakini kwa siku 12 kuangaliwa kwa watu milioni 1, watu milioni 1.6 sio mchezo bwana. Ni uwekezaji mkubwa walioweka WCB kuweza kufikia kiwango hichi. Lakini bwana, namba 3 amekuja kushika msanii mkubwa sana bwana. Hapa tunamzungumzia Mbosso. Huyu hapa, nyimbo ambayo ikipigwa kila sehemu unaweza kuisikiliza kwa sababu ni nyimbo ambayo imepigwa kwanza, producer amejitahidi sana kutengeneza hii nyimbo. Ni nyimbo ambayo ukisikiliza huwezi kuamini kitu ambacho kimeweza kutengenezwa kwenye hii nyimbo. Mbosso amewekeza sana kwenye video ya hii nyimbo kwa sababu ukipiga hesabu ni nyimbo ambayo imeangaliwa kwa 2 wiki na yenyewe bana, lakini ina milioni 1.4 ambayo imeangaliwa kwa wiki 2. Nyimbo ambayo imewekezwa sana kwenye video na audio yenyewe inapendwa na wadada vizuri kila sehemu, ukipita kwenye platform mbalimbali huwezi kukosa hii nyimbo bana ya Mbosso. Pia bana nitakushushia hii hapa, hii namba 3, Rose Muhando amekuja kushika namba 3, nyimbo ya gospel ambayo inafanya vizuri sana, Secret Agenda, ambayo ni video kabisa, ambayo kwenye hii video kuna ubunifu mkubwa sana. Amemtumia jamaa fulani hivi amesimama mrefu mrefu hivi, jamaa ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, yeye amemtumia kwenye video yake na imeonekana mbunifu, ambayo imeonekana ubunifu mkubwa sana ambao uje kufanyika hapa Tanzania na East Africa. Ameshika namba 4 bana. Ameshika namba 4 Rose Muhando. Ni ngumu sana kuona nyimbo ya gospel na kuja kushika kwenye nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana kwenye mziki au kwenye nini vitu kama hivyo. Nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kitaa, kila ukipita sehemu bana lazima uikute. Lakini bana, hey, hii ndio ngoma ya wiki bana. Nakuita, anaitwa Billnass. Billnass amefanya vizuri sana kwenye nyimbo zake bana. Nyimbo yake amemshirikisha Jay Melody inaitwa Push. Nyimbo ambayo Billnass amemshirikisha Jay Melody ambayo inafanya vizuri sana kwenye social media na mitandao yote ya kijamii, ambayo imeangaliwa na watu milioni 2, ambayo imeangaliwa na watu milioni 2.5 wiki 3 hivi tangia iachiwe hii nyimbo, ambayo inafanya vizuri sana kwenye social media na mitandao yote ya kijamii. Ikipigwa tu lazima utajua bana huyu ni Billnass na Jay Melody bana, nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kitaa na sehemu mbalimbali kwenye platform mbalimbali bana. Anaitwa Billnass. Sita bana, kuna nyimbo inaitwa Mapopo, nyimbo ambayo ni live ameshirikishwa na Mavokali bana. Nyimbo ambayo ukipita kila sehemu lazima uisikilize na imefanya vizuri sana kwenye msimu huu wa sikukuu na vitu kama hivyo, ambayo imetazamwa na watu milioni 1.7, ina wiki 2 tangia iachiwe hiyo nyimbo bana. Na hiyo ndo list ambayo nimekushushia, ambayo ina nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana kwenye platform nyingi nyingi ambazo ziko hapa Tanzania. Wewe tuambie, ulikuwa unapenda list au ulikuwa unapenda nyimbo gani ije kushika pale namba 1? Yani nitoe Dulla Makabila, Dulla Makabila ashuke yenyewe ipande juu, au ni nyimbo gani au msanii gani anakuinspire kwa hizo nyimbo ambazo zimetajwa hapo? Nyimbo gani unaipenda sana? Tuambie mwana Bina Update ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata notification zetu kila tunapoweza kuachia update zote ambazo zinakuwa zina happen kwenye social media na mitandao yote ya kijamii. Naomba nikwambie tufollow kwenye platform zote, tunapatikana kama Bina Update. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.